With the Bishop Kepha in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go, I want to support him with the 50 shillings, I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say, Amen.
Kila mtu aseme amen.
Therefore today, I want to welcome you so much once more again on this program of Pendo TV. And I appreciate so much for all people who watch this program from all over Western Province, Nyanza Province, Uasin Gishu Province, and Bungoma and all other areas. Thank you so much for being up together with me, and thank you so much for the support you have continued to give up to this program. You are the cause to make this program to continue. Thank you very much. And now we would like to continue with our topic ambayo ilizungumzia juu ya kwamba ya breaking through our limitation. Tuliona wote what limitation is, na tukaona kwamba watu wengi wamepungukiwa, watu wengi hawajafikia mahali ambao wanapaswa kufika, maana kuna vikwazo, kuna vitu visingizio ambavyo vinawasingizia wasiweze kufikia mahali ambapo wanapaswa kufika. Hata hivyo tunajua kwamba vile tulivyosema kwamba hauwezi ukashinda, hauwezi ukapenya kama umekaa tu ndee. Lazima uwe unafanya kitu ndio uweze kufanya namna gani kupenya katika maisha yako. Na hapa tunasema kwamba tunapenya katika hali zetu zote. Tunapenya katika hali ya pesa, tunapenya katika hali ya jamii, tunapenya katika hali ya watoto wetu, tunapenya katika hali ya magonjwa, tunapenya katika hali zetu zote. Mahali ambapo tumepungukiwa, iwe ni masomo tunapenya, iwe ni fedha tunapenya, iwe ni hali ya ndoa tunapenya, iwe hali ya jamii tunapenya. Sisi mwaka huu ni mwaka wetu wa kupenya katika kila hali. Hali kama ilikuwa ngumu, ilikuwa rahisi, tuna uhakika katika Yesu ambaye tunaabudu, sisi tutapata upenyo. Haleluya! Na leo hivi basi ningependa kuendelea kuonyesha kwamba twaweza kupata upenyo wetu kwa njia ipi. Hilo ni swali nyingi ambalo watu wengi hata wa kipindi chetu cha TV huwa wanauliza, Bishop Kepha, sasa umesema kweli tunaweza kupenya. Twaweza kupenya katika hali gani? Maana nimejaribu, sioni kama ninapenya. Siku ya leo nitawaambia hatua chache ambazo siweza kufanya wewe na mimi mwaka huu tupenye kila kitu, kila jambo ambalo limekuwa likisimama mbele yako ili usipate kupenya. Mwaka huu unapenya. Makofi kwa Yesu Kristo tafadhali. And therefore today I want to speak up on the topic biblical principles to spiritual breakthrough. Biblical principles to spiritual breakthrough. Ili tuone kwamba hatua ambazo tunaweza kutumia kama Wakristo ili tupate upenyo katika maisha yetu. Kwa wale ambao labda hawezi kuelewa upenyo ni nini, ningependa kusema kwamba the word breakthrough ama neno breakthrough ni neno la kimilitary, neno la forces, neno la wanajeshi ambalo wanatumia. Hii ni ya kwamba wanajeshi wakati mwingine huwa wanatumia katika hali kama wanapigana na adui zao, na huwa pengine wako na territory yao mahali ambapo wamefungiwa, na wanasema kwamba wakipita hapa basi hawezi fika pale. Ni kama vile unavyoona nchi mbili, kuna mahali sehemu space ambayo imeachwa, space hiyo inaitwa no man's land. Hello?
Hello.
Space inaitwa gani? No man's land. Yaani sio mahali pa Uganda ama sio mahali pa Kenya, ni mahali pa kila mtu. Lakini katika hali ya kupigana kuna kuanga na space kama hiyo.
Ya kwamba ni face ya territory. Ukipita pale utakuwa sasa umefika kule kwingine, na basi unavamia kikundi kile kingine ambacho ni adui. Kwa hivyo sasa hapa, hii ndio jambo lilikuwa nasema kwamba unaanza kulegeza pengine hali ya wale ambao wanakuwa, unalegeza legeza, wengine wanafanya katika hali ya kuchimba chimba mitaro, wanachimba chimba mitaro ili wale wanapokuja isiwe rahisi hao kuvuka na kufika huku. Kwa hivyo kila mahali wanafanya hivyo, na hao wengine pia tena na ujuzi wao. Baada ya kulegeza kila mahali, basi hawa sasa watavamia ile jambo lingine. Wanapofika katika territory yao, uwanja wao, sehemu zao, basi wanasema kwamba wamepata breakthrough. Bwana asifiwe sana. Wanafika kwao, wanawashambulia, wanawapiga mambo yote, na basi sasa unapata kwamba wanapowashinda sasa, sababu wameingia territory yao na wameshinda, wanasema wamepata breakthrough. Sema amen. Haleluya. Na unajua wanapofanya hivyo hawafanyi peke yao, kila wakati wanasikiliza nani? Amiri mkuu. Is it amiri mkuu? Their commander. They listen to their commander. Commander akisema kwamba enda, wanaenda. Commander akisema kwamba jifiche, wanajificha. Kwa hivyo hao vile vile wana komanda wao ambao kila wakati wanaambatana na komanda anaowaelekeza kwa kila jambo watakalofanya. Sema amen. Haleluya. Na vivyo hivyo, kama sisi tutakuwa washindi katika hali zetu, katika maisha yetu, kitu cha kwanza lazima tuwe na komanda wetu. Haleluya. Kama hauna komanda hauwezi kuwa mshindi. Maana jeshi lolote ambalo halina komanda haliwezi kushinda. Maana watagawana katika hali ya mawazo yao, watakaana katika hali ya fikira zao, na hata kuwa na nguvu za kutosha zile ambazo zinaweza kuwafanya washinde. Kumbuka ya kwamba komanda yeye haendi kupigana. Komanda yeye ni komanda na kupeana nini? Direction kwa wale ambao wanaenda kupigana. Sema amen. Kwa hivyo jambo la kwanza ama principle ya kwanza itakao tufanya kupata breakthrough ama kupata upenyo katika maisha yetu ni to receive Jesus Christ as your personal savior. Oh, praise the Lord. Yesu Kristo ndiyo jambo la kwanza kupata. Tunajua kwamba shetani katika mapigo haya yote ametushinda. Shetani na jeshi lake, shetani na mapepo yake, shetani na hali zake. Yeye shetani kule ndiye jemedari, na anapofanya hivyo basi unapata ya kwamba anatushinda, na hivyo basi ndio tumeshindwa na tumekanyagiwa chini kama binadamu. Lakini sasa pia vile vile kama tungependa kumshinda shetani na mbinu zake zote, kumshinda shetani na hali yake yote, lazima tupate jemedari ambaye amemshinda shetani. Hello?
Hello.
Na jemedari wetu ni Yesu Kristo. Biblia inazungumzia kwamba Yesu Kristo pale msalabani alimshinda shetani, akamnyang'anya shetani na akaenda mpaka mahali ambapo shetani ameishi, akamkanyaga pale na akapata mshindi, akampokonya silaha zote, akaenda zake na akamwacha shetani bila silaha yoyote. Siku ya leo tunapozungumzia jemedari yetu Yesu Kristo, alienda kiwandani, alienda mahali popote pale ambapo shetani ako na akamnyang'anya. Oh. Alifanyaje?
Nyang'anya mamlaka.
Alimnyang'anya silaha zote, akaenda nazo, akamwacha bure, akamwacha hana chochote, akamwacha pengine hana chochote ambacho anaweza kujidhuru nacho. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo yeye ndiye alimshinda shetani wakati ambapo tulikuwa tumeshindwa katika magonjwa, tumeshindwa katika hali yetu ya kifedha, tumeshindwa katika hali yetu ya upenyo, tukawa tumeshindwa kila mahali. Yesu jemedari yetu alienda pale msalabani na akachukua shida zetu zote, aka exchange shida zetu zote na Hali ambayo ilikuwa naye pale msalabani kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, na akatupatia ushindi. Sema amen. Na kwa hivyo kila mmoja wetu ambaye anasahauliwa katika hali ya upili anakuwa mshindi, anakuwa mshindi katika hali zote, maana uko na jemedari, maana uko na Yesu, maana unatembea na yeye, maana yeye anakupigania, maana wewe kazi yako ni kutaja chochote unachohitaji katika jina la Yesu Kristo, unapata upenyo. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo ni hali ya kubaki na Yesu. Tumesoma mstari, hebu tusome mstari mmoja hapa ambao tumeshausoma wakati mwingine katika kitabu cha First John. Aha. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Jemedari Yesu. Ambia mwingine pokea Yesu huyu
Pokea Yesu huyu
na utakuwa mshindi katika kila hali.
atakuwa mshindi katika kila hali.
Haleluya. First John chapter 5, chapter what? 5 verse 4. Yohana wa kwanza mstari wa 5, Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that overcomes the world, our faith. Look at verse 5. Who is he that overcomes the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. Hallelujah. Ndio tunasema kwamba yule ambaye atapenya, yule ambaye atashinda, yule ambaye atashinda na kuwa na breakthrough na kuwa na upenyo katika maisha yake, ni lazima ampokee Yesu Kristo. Maana wale wote ambao wana Yesu Kristo wanashinda. Haleluya. Mwaka huu ni wa kushinda. Haleluya. Mwaka wa kufanya gani? Kushinda. Na utashinda tu, mtazamaji yule ambaye anatazama mimi, kama una Yesu. Maana kama binadamu tulikuwa tumeshindwa, kama binadamu shetani alitushinda, kama binadamu hatukupata upenyo wowote, lakini Yesu alipokuja akatupatia upenyo. Ndio Biblia inasema kwamba for those who are born of God are overcomers. Wale ambao wana mwana ni washindi. Sema amen. Nasi tuna mwana ambaye ni Yesu Kristo, akisimama mbele yetu, we are more than conquerors. Hallelujah. How many are more than conquerors? In the book of Romans chapter 8, we are told that we are more than conquerors. Nothing can be able to do what? Nothing can be able to make us be failures when we are with Jesus Christ. Sema amen. Look up the Romans chapter 8 verse 35. Hebu tuangalie huo tuone kidogo kwamba that we are more than conquerors. Ay, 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 ay. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunasema kwamba hauwezi ukashinda peke yako. Haleluya. Hauwezi ukashinda namna gani? Peke yako. Unahitaji jemedari. Hakuna army, hakuna jeshi ambalo laweza kushinda peke yake. Lazima liwe na nani? Na nani? Na komanda. Bwana asifiwe sana. Liwe na komanda. Thank you so much, Pastor. Liwe na komanda. Na komanda wetu ni nani? Ni Yesu Kristo, tutakaye kuwa naye kila wakati, atatushindania. Sema amen. Verse 35 of Romans 8 inatuambia kwamba who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or a sword? As it is written, for your sake we are killed all day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Hallelujah. Then verse 37 says, yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Yeah. Praise the Lord. There is one who loved us. Hallelujah. He loved us mpaka katika hatua ya kufa msalabani. Sema amen. Ya kutupenda mpaka kwa kufa wapi? Msalabani. Na ni yeye tu ambaye anaweza kutufanya tuwa more ama zaidi washindi. Sema amen. Zaidi ya nini? Ya washindi. Tafuta Kiswahili tuambie. Yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. 37.
Warumi 8 mstari wa 37 inasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda, naam, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Praise the Lord. Yeye aliyetupenda. Na hiyo tu inatendeka tu wakati unaposaliwa katika hali ya upili. Sema amen. We cannot do these things here until we are saved. One, lazima aokoke ndio afanye nini? Apate Yesu Kristo, akae naye ndio awe mshindi. Romans chapter 10 verse 13. Romans chapter 10 verse 13. 10:13. Kiswahili umepata? Hallelujah. 10:13 said, for whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Those who are watching me, nasema kwamba hauwezi ukawa mshindi bila Yesu Kristo. Warumi mlango wa 10 mstari wa 13 unatuambia kwamba kwa yeyote ambaye ataliitia jina la Yesu Kristo ataokoka. Haleluya. Na unapookoka basi unatwikwa pamoja, unakuwa pamoja, unakubali Yesu Kristo pamoja, anakuja ndani yako, anakaa ndani yako, anatembea na wewe kila mahali na atakuelekeza kila mahali, maana sasa umempokea. Revelation chapter 3 verse 20. It tells us that this man, he is at the door knocking. Hallelujah. Hebu tusome hii Revelation pale vile anatuambia Revelation chapter 3. Uko hapo?
Yes.
Soma verse 20.
Revelation chapter 3 verse 20 inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami.
Hallelujah. Katika Romans chapter 10 verse 13 tumeambiwa kwamba yeyote anayeliitia jina la Yesu Kristo anaokoka. Na katika mstari huu wa Revelation chapter 3 verse 19 inasema, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and dine with him and he with me. Huyo ni Yesu. Anasema kwamba unavyoitia jina lake ya kwamba Yesu Kristo, yeye anakuja. Hata hivyo yuko tu mlangoni wa moyo wako, anabisha, anasema hodi mwanangu, hodi Kefa, hodi Obongolia, hodi Osokosoko, hodi, nataka kuingia hapa katika moyo wako, nikae na wewe, nitembee na wewe, nikushindanie, nikupiganie vita vyote. Biblia inasema kwamba yeyote anayemkubali Yesu ataingia moyoni mwake na atakaa na yeye na atatembea na yeye na atakula na yeye. Jameni, mimi namhitaji Yesu ili komanda huyu awe ndani mwangu, komanda huyu anisaidie, komanda huyu akae ndani ya moyo wangu, naye anisaidie katika hali ya ushindi, anisaidie katika hali ya upenyo, anisaidie katika hatua zile ngumu ambazo shetani alikuwa ameweka hatua ngumu katika maisha yangu ili nisifanikiwe. Namhitaji Yesu aje abomoe, namhitaji Yesu Aje abomoe mabanda haya, abomoe mbinu za shetani, abomoe mbinu ya magonjwa, abomoe vitu vyote vya shetani ambavyo amekalia juu ya maisha yangu, nipate upenyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Wote mnaelewa Yesu Kristo akina Peter walipokuwa katika gerezani in the book of Acts chapter 12, amefungiwa pale, anasema ya kwamba yeye atanyongwa siku ijayo. Oh, kanisa lilianza kuomba, na kanisa lilipoanza kuomba, Mungu akasikia maombi yao na akasema, oh, wewe shetani hautaweza, watu wangu wameomba, watu wangu wameniuliza niende nimtoe Petero kutoka kwa jela. Sema amen. Na walipoomba, Mungu wa wenyewe akasema, mwanangu, angalia, angalia kile kinachotoka pale chini. Na Biblia inasema ya kwamba na Yesu mwenyewe akashuka pale katika jela na akafungua minyororo zote na akaachilia Peter. Natangaza siku ya leo, wewe ambao kuna minyororo, wewe ambao umefungwa kwa minyororo, ndoa yako imefungwa katika minyororo, watoto wako wamefungwa katika minyororo mbalimbali, siku ya leo kanisa linapoomba, siku ya leo tunapomuomba baba yetu, siku ya leo tunapomuomba komanda wetu, komanda wetu kule mbinguni atashuka. Anashuka katika ndoa yako, anashuka katika biashara yako, anashuka katika hali yako, anashuka katika ndoa yako. Haleluya! Na maisha yako, minyororo zote ambazo zimefunga biashara yako, minyororo zote ambazo zimefunga watoto wako, minyororo zote ambazo zimefunga ndoa yako, minyororo zote ambazo zimefunga hali yako ya kufikiria, zimefunga hata mawazo yako, zimefunga ubongo wako, zimefunga jamii yenu, zimezifunga katika hali ya umaskini, zimefunga katika hali ya curses. Siku ya leo natangaza ya kwamba minyororo zote zinakatika, maana tuna komanda. Zinakatika maana komanda Yesu Kristo ameshuka. Zinakatika maana tunahusika pamoja na komanda ambayo ni Yesu Kristo atakaye katakata kila mnyororo katika maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo tunasema kwamba hauwezi ukashinda bila huyu komanda. 1 Corinthians chapter 15 verse 5 inatuambia ya kwamba without me you can do nothing. Hallelujah. Jamani, sikilizeni, without me you can do nothing. Hata tukuombee, hata tukuwekee mikono, hata tukuwekee miguu, hata tufanye namna gani kama bishop nikuwekee miguu na kusema kwamba nakuombea na kuambia ya kwamba baada ya hapo unapotoka tu hapa, maana hauna jemedari wewe. Bishop ndiye alikuwa na jemedari na ndiye akafukuza haya mapepo, na wewe mwenyewe hauna jemedari. Unafika tu hapa mapepo inarudi, maana wewe mwenyewe hauna nini? Jemedari. Ndio sababu tunasema kwamba kila mmoja wetu ambaye angependa kuwa mshindi, ambaye angependa apate upenyo ndani ya maisha yake, lazima aokoke, lazima awe na huyu jemedari ndani ya maisha yake, atembee naye, akule naye, alale naye, aende naye kila mahali, ndiposa atapata kumsaidia popote anapoenda. Sema amen. Hallelujah. What does it say? 1 Corinthians 15, 5. Please, quickly.
1 Corinthians 15:5 inasema kwamba na kwamba alimtokea Kefa, kisha akatokea wale 12.
Hallelujah. Huh? 1 Corinthians? No, John. I think it's John 15. Please. Samahani. John 15. John 15. Not 1 Corinthians. John 15, verse 5. Please, John 15, verse 5 says up that statement. Hallelujah. That was up.
John 15:5.
Yes.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu, nami ndani yake. Huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo mimi nyinyi hamuwezi mkafanya jambo lolote.
Sikiza wewe, wale ambao wanaenda kwa wasali, wale ambao wanaenda kwamba wasali waombe, hawataki kuomba wenyewe, lakini wanataka waombewe. Wale, sikiliza vizuri, bila Yesu hauwezi kufanya chochote. Hata wale wazali kama hawajaokoka, ujue kwamba mbinu wanatumia mbinu zao zingine za kishetani ambazo hazitadumu katika maisha yako. Haleluya. Nasikia kuna wengine hapa wanapanga line, hata sijui wa sherehe unasikia namna gani. Bwana asifiwe sana. Hapa hapa nasikia kuna wengine hapa wanapanga line, kuna mfumo ametoka kule Mumias, anakaa hapa, anatanganya mama hapa, wako pale. Nyinyi sikilizeni, pasipo Yesu hakuna jambo laweza kutendeka. Nyinyi bashere ambao wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa soothsayers, mkisema kwamba muombe pale, sikiliza vizuri, pasipo Yesu hauwezi ukafanya jambo lolote. Sema amen. Hallelujah. Principle number 2. My time is over, but let me say our principle number 2. Persistent prayer brings a breakthrough. Kama wewe sio muombezi, utashindwa katika hali zao. In the book of James chapter, I think you can check over this mic. Praise the Lord. In the book of James, chapter what? I mean not James, Acts chapter 12. Acts chapter 12. Matendo ya Mitume 12. Kuna mtu anaitwa Yakobo. James did not do what? James was captured up by Herod. Now he was killed by Herod. Why? Because the church was not praying. James, in the book of Acts chapter 12, alishikwa na Herode na akachinjwa akauawa. Maana gani? Sababu kanisa halikuwa likiomba. Na waliposhika Petro na kanisa likaanza kuomba, basi wakapata ushindi, hawangeweza kumuua Petero. Nasema siku ya leo, maombi ya kuendelea, persistent prayer, kuombea kitu mara kwa mara, baada ya kujua kwamba hiki ndiyo kitu ambacho Mungu angependa akusaidie upenye through. Take time to pray. Luke chapter 18 verse 1. Yesu anazungumzia mtu mmoja, mwanamke mmoja ambaye alikuwa a widow, ambaye kuna judge or hakimu ambaye alikuwa amekataa kusuluhisha mambo yake. Na Biblia inasema kwamba na akaanza kuomba, akamwendea jaji huyo akakataa, akamwendea tena jaji huyo akakataa, akamwendea tena jaji huyo akakataa, mpaka wakati judge akasema, to, umenichokesha. Sema amen. Umefanya nini? Umenichokesha, chukua mtendee yale ambayo anataka yote. Hii inaonyesha kwamba baada ya kujua kile ambacho ungependa upenye, chukua hatua ya kuomba. Sema amen. Chukua hatua ya kufanya nini? Ya kuomba. Jesus shared a story about prayer about an elderly lady who banged on a church door until he brought justice. Jesus taught in the same way we should be persistent in our prayers, and our Father in heaven will see that we get justice and quickly. Luke chapter, I say Luke chapter what? 18 verse 1 to 8 to 8. Bwana asifiwe sana. And so I want to tell you today, if you are not prayerful, after umegundua kile ambacho unataka na ufahamu gani upate, sema amen. Tafadhali Chukua hatua ya kukiombea. Usiombe mara moja, endelea kukiombea mpaka wakati kitakapokuja. Kama Mungu akuonyesha kwamba mwaka huu utapata kazi, mwaka huu utafanya ndoa, mwaka huu utafanikiwa mahali fulani, jambo lile ambalo Mungu amekuonyesha, endelea kuliombea. Sema amen. Endelea kufanya gani? Kuliombea. Hata kama pengine ni bwana yako, bibi yako, ama pengine ni shida fulani, upenyo fulani ambao ungependa kupata, endelea kuliombea mpaka upate hiyo. Sema amen. Na hilo jambo utapata kwamba umepata, maana huyu mwanamke aliomba na kuendelea kuomba na mpaka alipopata. Sema amen. Jamani, kwa sababu ya wakati hataendelea, tutakomea pale kwa hiyo mbili, na zile zingine ambazo zimebakia tutaendelea wiki lijalo, Mungu akitujalia. Hallelujah. But finally I want to say, receive Jesus Christ, who is commander wako. Atakusaidia, atakupigania, atakupitisha katika hali zote ambazo ni ngumu katika maisha yako. Our Father, we want to thank you. Thank you, Lord, that this time round, those who have not received Jesus Christ to receive him. Those who have not really made up their mind to associate themselves with Jesus should associate themselves and keep praying on him, because when they pray, they receive their answers. In Jesus' name, we have prayed and believed. Amen. Sema amen. Hallelujah. So, want to stand with the Bishop Kepha in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. This will be received with the thanks, and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say, Amen.
Kila mtu aseme amen.